Mimi baada ya Ijumaa kufika hapa na kupata nguvu mpya, mpaka hivi sasa miwani nimeiacha kule, natembea tu bila miwani. Kwa kweli nimefarijika sana kwa sababu kule nilikotoka kuna kanisa wanaita nao waokovu, lakini waokovu wale nimeona tofauti na hapa, na nimshukuru Baba kwa sababu kwanza nilichojifunza hapa, iwapo ni mtu mzima sana, na waasa vijana ambao wapo wanaopewa elimu na huyu mzee waizingatie, kwa sababu yeye yupo kwenye sehemu zote, yupo kwenye dini, yupo kwenye kufanya kazi. Kitu ambacho ni adimu sana kwa mtu kukupa elimu ya namna hiyo, kwa hasa kwa dunia hii ya sasa hivi. Amen. Sasa mimi naamini kwamba hapa kweli yuko Mungu wa ukweli, kwa sababu nimeangalia gharama iliyotumika na hali ilivyo na mtu mwenye jinsi alivyo anapata nini, muda mwingi anapigwa baridi, sio yeye. Maana unajua kuna viongozi wetu wengine, mimi nimefanya kazi ya siasa, mimi kuna viongozi wengine wanaweza kukaa sehemu nzuri, lakini waumini wanakaa sehemu mbaya. Lakini tofauti na mchungaji kwamba yeye muda wote anapigwa baridi pamoja na waumini wake, hakuna kwamba nini yuko wapi.
Amen.
Sasa ningelimuomba angalau sisi kule Mlimba nako iende branch kama hii, mimi nitatoka huko Roma niendelee kusali, nimuunge mkono yule bwana mdogo kupitia huyu mheshimiwa, kwa sababu inawezekana kukawa na vyama vingi, lakini vyama vile vile vikawa na sera tofauti. Sera yake huyu mheshimiwa imenifurahisha sana, na itakuwa najaribu kuambia wale ndugu huko nyumbani walipo.
Amen. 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 Amen.
Mimi sina mengi zaidi isipokuwa nawatakieni kongamano jema, turudi majumbani, lakini haya tuliyojifunza hapa tusiyaache, tuendelee kupambana. Asanteni sana.
Haya, ngoja nikubariki na nibariki uzima ambao Bwana amekuponya. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Jehova uliye hai, Bwana baraka, Mungu wa kweli, ndiye uponyaye kwa utukufu wako. Heshima na utukufu ni vyako Mungu uliye hai. Sisi ni wajumbe wako kufikisha taarifa ya kazi kubwa uliyoifanya kwenye miili yetu. Wewe ndiye unayeponya na unaponya kwa utukufu wako na kwa ramani yako. Hali aliyokutana nayo mwanaume huyu ikawe ni hali itakayoendelea miaka yote atakayoishi, ili ikawe ushuhuda kwake na kwa jamii inayomzunguka na wale watakaomfahamu baadaye. Jina lako na liinuliwe juu sana kupita maisha yake. Huu ukawe mwanzo wa mabadiliko yake ya kila kitu, mwili wake, mavazi yake, maisha yake, hali yake. Takasa kuanzia utosi mpaka walo, katika jina la Yesu Kristo mwenye hai. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Mkono wako wa neema na rehema uwe juu yake, baraka zako ziwe juu yake, utukufu wako uwe juu yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi piga kelele, sema amen. Tutakuja Mlimba kwa moto huu na moyo huu, tutakuja Mlimba, tutakuja Mlimba na hiyo branch naamini tu kabisa hata Expedito ataisukuma kwa spidi kubwa, kwa sababu anajua kuendelea na ibada ndio kuendelea na afya yako. Kiujumla hatuna morali sana ya kuanzisha branch, lakini kama mazingira ya mtu kuendelea kuwa na afya yanalazimisha kuwepo kwa branch, tunalazimika kuweka branch. Kwa hiyo katika hali yoyote tunaamini Mungu ataendelea kufanya makubwa sana kupitia maisha yako popote utakapoishi, na afya hii itakuwa ni ya siku nyingi sana zijazo, na kuna uwezekano kabisa mpaka siku zako zote za kuja kuishi duniani, ili tatizo la macho halitarudi tena. Mungu awe nao.